Kafyu ya kutotoka nje baada ya saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri kote nchini itaendelea kwa siku 60 zaidi.
Agizo hilo sasa litadumu hadi mwisho wa mwezi Julai ambapo serikali itatoa mwelekeo zaidi.
Na haya yanajiri huku taifa likirekodi visa 162 vya virusi vya corona katika takwimu za hivi punde.
Kadzoh Gunga anatuarifu zaidi.
Tarehe 28 ya mwezi Mei mwaka huu ndio ilikuwa siku ambayo Wakenya walitarajia kupokea mwongozo kuhusiana na notisi ya kuondolewa kwa kafyu. Leo tarehe 30 ya mwezi huu wa Mei, gazeti rasmi la Kenya limechapishwa na kutangaza kuwa kafyu iliyopo kote nchini ya kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi itaendelea. Kulingana na Wizara ya Usalama wa Ndani, amri hiyo itaendelea usiku wa kuanzia tarehe 28 ya mwezi Mei mwaka huu na itasalia hivyo hadi siku 60 zaidi. Hii ikimaanisha kuwa wale wanaopania kufanya sherehe katika majira ya kafyu ni sharti watafute vibali vilivyoidhinishwa na viongozi wa polisi katika eneo au kaunti uliopo. Mikutano yote ya hadhara na hata ya kisiasa bado itasalia marufuku. Mwezi Machi tarehe 27, Rais Uhuru Kenyatta alipotangaza kafyu, kaunti tano ambazo zilikuwa na maambukizi ya juu zaidi ya COVID-19 ziliwekewa masharti tofauti. Kaunti hizo zikiwemo Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Nakuru. Hakuna aliyekuwa anaweza kuingia wala kutoka, kwani usafiri wote wa barabara, angani na hata reli ulisitishwa, na saa za kafyu kurudishwa saa 2 usiku hadi saa 10 alfajiri. Wakati huo taifa lilikuwa limerekodi kiwango cha juu cha maambukizi ya COVID-19 kutoka asilimia 2 hadi 22 kati ya mwezi Januari na Machi. Idadi ya wagonjwa kulazwa hospitali kwa makali ya virusi hivyo ilikuwa imeongezeka kwa asilimia 52 kwa kipindi cha majuma mawili pekee. Katika takwimu za hivi punde, Kenya imerekodi visa 162 vya maambukizi ya COVID-19. Asilimia ya kiwango cha maambukizi nchini hii leo ni 4.7. Idadi ya maambukizi kote nchini tangu korona izuke ni 170,647. Watu 16 wameripotiwa kufariki katika siku tofauti kati ya mwezi Aprili na mwezi Mei na kufikisha idadi ya vifo nchini kuwa 3,157. Wagonjwa wengine 1,225 wakiwa wamelazwa katika hospitali tofauti kote nchini. Kadzoh Gunga, Runinga ya Citizen.